Ndugu waandishi wa habari, kwa majina ninaitwa Mathew Mwaimu. Mimi ni jaji mstaafu na ni mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Kama mtakavyokumbuka kwamba siku ya kesho tarehe 5 mwezi huu wa Juni, mwezi wa 6, yatakuwepo maadhimisho yanayohusu siku ya mazingira duniani. Kwa hiyo leo sisi kama tume tungependa kutoa taarifa kwenu kuhusu maadhimisho ya siku hiyo. Napenda kusema kwamba Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inapenda kuungana na wadau wote ulimwenguni kuadhimisha siku ya mazingira duniani ambayo itafanyika siku ya kesho. Siku hii ya kimataifa ilipitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Disemba 15 mwaka 1972 kupitia azimio namba A mkwaju 2994 26 ya Kirumi, na ilianza kuadhimishwa rasmi Juni 5 mwaka 1974. Tangu wakati huo, kila ifikapo tarehe 5 Juni, dunia imekuwa ikiadhimisha siku hii ya mazingira. Lengo la kuwepo kwa siku hii pamoja na mambo mengine ni kuelimisha umma kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu mazingira, hasa katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kimataifa, maadhimisho ya mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu isemayo rejesha mfumo wa ikolojia, yaani kwa maneno ya kigeni restore ecosystem. Lengo likiwa ni kuhimiza usafi wa mazingira, kuhifadhi usimamizi wa mazingira, udhibiti wa taka ngumu, hifadhi ya vyanzo vya maji, kilimo, ufugaji na uvuvi endelevu. Kitaifa, maadhimisho haya yamebeba kauli mbiu isemayo tutumie nishati mbadala, kuongeza mfumo wa ikolojia. Tume ambayo ni taasisi ya kitaifa ya haki za binadamu na msimamizi wa utawala bora, yani ombudsman, inatambua kuwa uharibifu wa mazingira unaathiri maisha ya viumbe, lakini vile vile kilimo na uvuvi endelevu ambavyo ni vichocheo vya kufurahia haki ya kuishi, haki ya afya, haki ya hewa safi, haki ya maji salama, kilimo endelevu na haki za kitamaduni. Haki ya kuishi ambayo imetamkwa katika ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na sura ya pili ya sheria za Tanzania inategemea kila mtu kutekeleza wajibu wa kulinda maliasili za nchi kama ilivyotamkwa katika ibara ya 27 ibara ndogo ya kwanza ya katiba hii. Aidha, ibara ya 24 ya mkataba wa haki za binadamu na watu na ibara ya 11 ya mkataba wa kimataifa wa haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni.